Ni poli la Pongwe Msungura, eneo maalum kwa ajili ya mazoezi ya kijeshi, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko.
Tunataka mkienda kikosini, ukikamata silaha umepewa risasi 90, 90 ziko on target. Tuko pamoja? Askari mzuri una individual ndio unaanza kumuona askari mzuri. Sio wewe tunakupa risasi 90 umepiga 2.
Ni zoezi la medani lililopewa jina la Exercise Maliza, na hili ni kundi la kuruti la 42 la mwaka 2023 wapatao 3,000 wakifanya zoezi lao la mwisho la polini, na hii yote ikionyesha wapo tayari kuilinda ardhi ya Tanzania kwa maana ya raia wake na mali zao. Afande mkuu wa operesheni na mafunzo JWTZ Meja Jenerali Michael Mhona naye anafika hapa.
Na sisi lazima tubadilike kufuatana na sayansi inavyokimbia. Tunatakiwa kuwa na vitendo vya haraka kuhakikisha kwamba adui unamnyamazisha na asiinue kichwa. Sasa hayo yote yanahitaji nini? Mafunzo. Amenifurahisha sana huyu pilot wa helicopter alivyokuja na alivyoondoka, simemwona. Tunataka mambo kama hayo.
Kila mmoja kwa nafasi atakayopewa, kama nilivyokusha kuongea huko nyuma, aifanyie haki, aitendee haki, awe na morali, awe na kujiamini, ili tumalize kama tunavyokusudia. Wazi kurudi.
Sambamba na kufunga zoezi la porini la vijana hawa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko inapiga hodi katika vijiji hivi vya Lupungwi, Mandela pamoja na Msata yenyewe.
Nashukuru sana RTS Kihangaiko kutuletea huduma hii katika kijiji cha Lupungwi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi huduma mbalimbali za magonjwa hususan presha, malaria, UTI pamoja na magonjwa mengine.
Nashukuru kwa kupata dawa, nimepimwa mapimo mazuri na nikapata riziki ya kula pia. Asanteni, Mungu awajalie, muendelee na kazi, mtulinde.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.